الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Allahu akbar, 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 la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, والحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika na hilo, na yeye peke yake ndiyo mwenye haki ya kuhimidiwa na viumbe vyote. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yeye ambaye alijalia Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya waumini. Tunakiri kwa nyoyo zetu, tukitamka kwa ndimi zetu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, amuongoza mtakaye kunako njia iliyonyoka. Na tukiri kwa nyoyo zetu, tukitamka kwa ndimi zetu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, yeye mwalimu bora wa kuhimiza waja kunako njia iliyonyoka. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaokuwa tayari kufuata nyayo na mafunzo sahihi ya mtume hadi siku ya mwisho. Mungu, kwa kuwa wewe ni muweza, tukuomba tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Waja wa Allah, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu. Kila mmoja apambane na nafsi yake, amche Mola wake ukweli wa kumcha, au tafute ucha Mungu kwa hali na mali, ambayo ilikuwa ndio makusudio mazima ya somo ya mwezi wa Ramadhan, ili tuupate ucha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, zito litakalokusibu Mwenyezi Mungu ataliondoa. Ukiupata ucha Mungu, Allah ataifungua akili yako, kila kheri na neema, utajikuta uko mwepesi katika kuchangia. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua kifua chako, neema zote ambazo utazipata kubwa au ndogo, utatambua ya kwamba si ujanja bali ni gao lake Allah amekupa. Amri ya Mungu, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na wala isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie pindi mmoja kati yetu atakapofika mwisho wa uhai wao, awawafikishe wafishe ili hali ni Waislamu. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala ni'matihi alaykum bihadha ad-din al-qayyim, دين الإسلام الذي أكمله الله لكم ورضي لكم دينا وأتم به عليكم النعمة، ثم اشكروه حيث هداكم له وقد أضل عنه كثيرا، فأصبحت عقيدتكم أقوى العقائد وأعمالكم أكمل الأعمال وغاياتكم أفضل الغايات. وجه الله، mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mzidi kumshukuru kwa neema kubwa ya kutuelekeza kunako dini tukufu ya Uislamu, dini ambayo imekamilika katika sheria zake, dini ambayo Allah ameturizia kwayo, dini ambayo Allah alitimiza neema zake kwa Waislamu. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua sisi wachache katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatuelekeza kunako dini hii tukufu ya Uislamu. Neema iliyokuwa kubwa hiyo imetupelekea itikadi yetu, imani yetu kuwa ndiyo imani bora, kwa kuwa tunamwabudu Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, na ikatupelekea matendo yetu ikiwemo swala, ikiwemo saum, ikiwemo zakatul fitri mnazozitoa kuwa ni matendo bora kuliko mengine, na ikatupelekea sote malengo yetu kuwa ni bora, na bila shaka kila Muislamu anatekeleza hayo, lengo lake ni moja tu, ili aipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, tukishikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atatusamehe madhambi yetu na atatupa maisha mazuri duniani kabla akhera. Na maisha mazuri ni maisha ya nusra ambayo hakuna kufeli, na maisha mazuri ni maisha ya heshima, tutaheshimika, ambayo hakuna kudhalilika. Na maisha mazuri ni maisha ya mafanikio ambayo hakuna kushindwa pindi tunapokusudia kutekeleza mambo yetu. Na maisha mazuri ni maisha ya utu, pale ambapo ukikutana na wale mchangia akida wanakuona tetemeka na wanakuona kuwa unafaa. Na hayo yote huwezi kuyapata isipokuwa pale ambapo utashikamana na Uislamu ipasavyo. Na dalili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa na Allah katika ndugu zake Maka, aliwakuta Waarabu ni watu ambao wako nyuma kila kitu, kiasi ambacho walikuwa hawajui hata tarehe ambazo watu wanazaliwa, walikuwa wanahifadhi kutokana na matokeo yanayotokea zama hizo. Lakini Mtume alipofunza Uislamu akashikamana nao vilivyo, ni miaka midogo sana, chini ya miaka 50, wale ambao jana walikuwa ni makabwela wakajikuta wamehukumu ulimwengu. Uislamu ukafika mpaka nchi za Ulaya ikiwemo Andalus ambayo ni Espanya mnaita nyinyi ya leo, ikafika mpaka nchi za Ulaya ikiwemo Italia, kwa sababu walishikamana na Uislamu. Na hii inakuja kuthibitishwa na kauli yake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliposema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam fa idha ibtaghayna al-'izzata bighayrihi adallana Allah. Sisi Waislamu ni watu ambao Allah utukufu wetu ameujalia tutaupata pale tutashikamana na dini vilivyo. Wakati wowote mtatafuta utukufu katika njia zingine kinyume ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha. Ndugu zangu Waislamu, Allah ambaye tunamwabudu sote, kibla yetu moja, dini yetu moja, Kitabu chetu Qur'ani ni kimoja, mwelekeo wetu sunna za Mtume ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala alitutaka sote tuweze kuwa wamoja, na hilo ndio kusudio hasa la Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akaitoa hiyo amri pale aliposema baada ya bihi minashaitani rajim, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Mungu anasema, enyi Waislamu, hakika dini hii ndiyo njia yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka, ifuateni, msifati fikra zingine potovu, mtafarikiana na mtaikosa njia hiyo. Na hayo ndiyo maamrisho anakuamrisheni Allah ili muweze kuupata ucha Mungu. Muislamu anatakiwa awe na umoja na ndugu zake, amvumilie ndugu zake, amzanie mwenzake vizuri, ni amri ya Allah. Na ndiyo maana hata unaposali peke yako chumbani, hakuna anayekuona, hautomaliza sala yako isipokuwa kuna kipengele kila rakaa utasali utasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunakuabudu, tunakuabudu. Huwezi kusema ninakuabudu, hasha lillah. Na wewe peke yako ndiye tunakutegemea. Unasema hivyo kwa sababu unajua sio peke yako, lakini ni wewe pamoja na Waislamu wenzako. Wakatuhusia watu wema waliotangulia, wakasema hata tuishi tofauti za fikra zitakuwepo maadama tuko binadamu. Na Mtume akawa muwazi akasema, kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina tawabun, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini mbora ni miongoni mwenu ni yule akikosea anatubia. Ishara ya kwamba hata ukakosewa, elewa ndio maumbile ametuma nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana tuwe kama walivyokuwa wenzetu maswahaba na wale waja wema baada ya maswahaba, walikuwa wanavumiliana kunako yale ambayo yanawakera. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akituhusia, anasema ma takrahunahu fil jama'ati khairun mimma tuhibbunahu fil furqa. Waislamu, yale yanawauzi na kuwakera mkiwa pamoja ni bora ya wakere, lakini mko pamoja, kuliko yale ambayo kila mtu anayataka na anayapenda yatekeleze akiwa kivyake. Alwihdatu quwa ibadallah, umoja ni nguvu. Wakati wote tutashikamana, tukashikamana na viongozi wetu wa kisiasa, ndugu zetu waliotutangulia katika serikali, katika jeshi, katika polisi, katika nyanja tofauti, tukashikamana nao sisi, dua yetu ikawa moja, nia yetu moja, la shaka Allah subhanahu wa ta'ala atafungua yale tunayokusudia, tutayapata. Leo tunaomba sana dua mara nyingi tukimwambia Mungu, watawallana fi man tawallait, Mungu tutawalia mambo yetu sawa na wale umewatawalia. Kama hatujawa moja, dua hazitopanda. Mtume anasema yadullahi ma'al jamaa, nusra ya Allah mtaipata pindi mtakapokuwa mko wamoja. Tujitahidi, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, sawa na maumbile aliyotuumba Allah. Kila mmoja miongoni mwetu yuko na nafsi, yuko na roho, na roho yake haitoki nje ya moja miongoni mwa aina tatu za nafsi. Kaa chini utafakari ya kwako ni katika nafsi gani, ili uweze kupambana nayo vilivyo, isikupeleki pabaya. Nafsi ya kwanza kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nafsul ammaratu bisu, nafsi ambayo inamwamrisha mwenye nayo kutekeleza mabaya. Kila akikaa sana inamwamrisha itekeleze mabaya, na hao ndio wako wengi sawa na ulimwengu wa leo. Watu wameharibika. Leo ukiwa mpole unaonekana mzembe, leo ukiwa mcha Mungu kwa kijana unaonekana una yako umekosa kazi, lakini ukiiba na kupapua unaonekana wewe una busara na una akili, kwa sababu ulimwengu umeharibika. Lakini Uislamu haukutaka tuwe hivyo. Jitahidi utizame nafsi yako ni ipi. Nafsi ya pili akasema Mtume ni nafsul mutmainna, Allahumma arzuqnaha ya rabbal alamin, nafsi ya utulivu Akipata mwenzako hayakuumi, ukitafuta ukakosa, unajua ni qadarullahi wa mashaa faala, amepanga Mungu akutaka nipate, ndio maana sikupata. Huna lawama wala nongwa. Na nafsi ya tatu ni nafsu lawama, nafsi ambayo ukiteleza kwa bahati mbaya ukatekeleza kosa au ukashindwa kutekeleza amri, nafsi yako inakusuta na kukulaumu. Ukiwa na hiyo ni nzuri pia, na hiyo inapenda pale unapotaka kulala usiku, unarudisha akili yako nyuma mchana mzima, nani nimemkosea ili umtake msamaha, na nani alinikosea ili nimsamehe. Uislamu wetu ubaki umoja. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, kama tulivyohusiwa, tusafishe nafsi zetu kabla viwiliwili vyetu. Waislamu ni wasafi kwenye miili, Waislamu ni wasafi kwenye mavazi. Tujitahidi na nafsi zetu ziweze kuwa safi. Tusafishe nafsi kabla ya mwili, na tusafishe ndimi zetu kabla ya mikono, na tuzaniane vizuri. Allah ametupa macho mawili, tuwatizame wenzetu kwa macho, tusiwatizame kwa masikio, kwani masikio yanasikia vingi vilivyokuwa vizuri na vibaya. Na tuishi na wenzetu sawa na yale tunayoyaona wanayatenda, tusiishi na wenzetu sawa na yale tunayosikia wanayoyatekeleza, kwa sababu wanadamu tumegawanyika sehemu tatu. Wako wale ambao wanaweza kukuzungumzia wewe kwa sifa nzuri za kukusifu, fulani ni mcheshi, fulani ni mutaabad, fulani anapendana. Na kuna kundi lingine bila shaka litakuwepo tu ambao watasema una kibri, unajivuna, unajiona, uko bakhili. Na kuna kundi lingine la tatu ambalo wao hawakusifu wala hawakuchafui wala hawana tabia ya kufuatilia maisha ya mtu. Wewe uko katika kundi gani? Kikubwa ijue nafsi yako, kama alivyosema Allah, bali insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajijua, hata wakikuchafua kama hauko hivyo usinunguniki wala kusikitika. Na hata wakikusifu ili hali unajijua hawa wananisifu hawanijui mimi ni mujrim, usijinyanyui, bali tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukumbuke ya kwamba yale ambayo wanayatenda watu wanayaona, kesho watayatolea ushahidi wa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pambana na nafsi yako leo ndugu yangu Muislamu, usichelewe ukasema unasubiri kesho, kwa sababu kesho ni kubahatisha. Jitahidi sana uibane nafsi yako yatende mema yako leo, kwa sababu kesho Allah Mola wako ameificha. Tena ukiweza uwe mwepesi kutoa sadaka yako leo na hukumu, kwa sababu kesho una uhakika kama utakuwa uko na afya njema, uko na uwezo. Fanya ibada yako leo kabla kesho haijakufika. Aliulizwa mmoja miongoni mwa waja wema, akasema amemsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema wakati wowote mtakapohitilafiana na mkazozana kama tulivyo dunia ya leo, mtume akatuelekeza akasema, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa alitaka muwe wamoja, Mwenyezi Mungu kuna mambo aliwawekea, mkitaka msitaki, yatawarudisha kwenye njia moja kwa zama fulani, hata kama mmetofautiana. Na ndiyo maana leo ukikaa ukatazama kwa macho ya kuelewa na kufahamu, utaona msikiti wa Makkah al-Mukarrama na msikiti wa Madina na Mashairi al-Haram na sehemu tukufu za Makka ikiwemo Mina na Arafa na Muzdalifa, wanakusanyika pale wakati wa Ramadhan na wakati wa hija Waislamu wote, bila huyu kumziwia huyu kwamba labda huyu hatuchangii madhehebu, labda huyu hatoki nchi yangu, labda huyu hakubali hivi. Lakini maadama wote wana jina Uislamu, kila mmoja anafika pale na anasali na anafanya ibada yake, kwa sababu desturi na katiba yetu ni moja, ni Qur'ani tukufu. Haya aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala makusudio ili awarudishe kwenye usawa. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tuweze kuwa wamoja, tushikamane, tufaane na tufanane. Tukifanya hivyo tutazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia wakasema, idha ra'aita Allah wafaqaka li ikhwatin tu'inuka ala alkhair Faalamu anna Allaha yuridu bika khaira. Wakati wowote utapoona Mwenyezi Mungu amekujalia, amekusogezea rafiki karibu, jamaa au mke au mume kwa mke ambaye ni mtu wa khair, basi elewa kwamba Allah anakutakia khairi. Tumwombe Allah tujalie tuwapate warafiki kama hao. Wa idha wafaqaka Allahu lidua faalamu annahu yuridu an yutiak, na pindi utaona Mungu amekujalia ukajikuta tu umejishtua unamuomba dua na ulikuwa hauna programu, basi elewa kwamba Mungu anataka kukupa hicho unachomuomba. Tulia, umuombe kwa ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mengi, na wakati wowote utakuwa tayari kumaliza shida moja katika shida za wenzako, basi elewa kwamba faalamu annahu lan yatakhalla ank, na wewe utakapopatwa na matatizo Mungu hatakuacha kamwe. Alishahidi akasema, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hiyo ni kwa Allah peke yake, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema. Unapokuwa unamtendea mwenzako wema, hata kama hauhitaji malipo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa wema. Na sunnatul ilahia, na desturi ya Allah huwa anakulipa duniani kabla ya akhera. Hata kama wewe utatenda lengo lako kubwa, unataka tu akhera. Wa idha wafaqaka Allahu lidhikri, na Mungu akikupa taufik ukawa unamtaja mara nyingi, ulimi wako mara nyingi unafanya dhikri, faalamu annahu yuhibbu, elewa ya kwamba hiyo ni ishara kwamba Mungu anakupenda. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale anaowapenda. Na Allah akikupenda, a'azzak, Mungu akikupenda anakutukuza, na akisha kutukuza anakunusuru, anakuteza nguvu, na akisha kuteza nguvu, wakati wowote utaonewa, ukipiga ukelele kuhitaji msaada kwake, anakujibia Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tufate dini kama alivyotuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa mtume anawahimiza maswahaba sana, mpaka mtume anafikia kuwaambia akisema kwamba swil man qata, jitahidi Muislamu uwe miongoni mwa wale ambao wanafatisha na kuendeleza udugu na wale ndugu zao ambao wamekata udugu. Wa ahsin ila man asaa ilayk, na jitahidi uwe miongoni mwa wale ambao wanalipiza wema pindi wamekosewa. Ndiyo ni lizito, lakini mtu akikukosea ukashindwa kumlipa wema, basi lidogo zaidi unaloweza kufanya, alisema Mtume, jitahidi usimlipi maovu. Na akasema Mtume, wakulil haq walau ala nafsik, na uweze kuwa mwenye kutembelea na kusema ukweli hata kama ni kwa nafsi yako. Ndugu yangu Muislamu, maisha tunayoishi ni maisha ya mitihani bila shaka, na hasa ni akhiri zaman. Huwezi ukawatendea wema wanadamu wote, haiwezekani. Lakini dini inakuhusia kwamba unaweza kutokuwa sababu ya kumuuzi hata mmoja katika binadamu. Jitahidi utekeleze hilo. Akuchukia atakayekuchukia kwa sababu zake mwenyewe au maradhi ambayo anaweza kuwa nayo machafu, lakini isitokee sababu hata moja wewe ukawa ni sababu ya yeye kukuchukia, kwani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakaposimamishwa ukawa wewe ulimkosea Mungu peke yake, Allah ni arhamar rahimin, anaweza akakusamehe. Lakini kama kutakuwa kesi ya pili, kuna haki ya mwenzako ambayo ulimdhulumu, ambayo ulimkosea. Binadamu tulivyoumbwa ni wachache sana ambao wanasamehe. Anaweza akashindwa kukusamehe mbele ya Allah, matokeo yake ukajikuta umekuwa muflis na mema yako uliyotangulia umeyakosa. Ichunguze nafsi yako leo kabla haujaondoka dunia, kwani ukumbuke kwamba ukifishwa utazikwa mwenyewe, na kaburini utakuwa peke yako, utaulizwa mwenyewe, na siku ya Kiyama utasimama mbele ya Mola wako ukiwa peke yako, na utayajibu sawa na yale uliyoyatanguliza. Waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, rehma zake, huruma wake umetangulia ghadhabu zake. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha bila shaka, yeye ni mwingi wa kusamehe, na hasa kwenye siku ya leo ambayo ni siku tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe kwa ikhlas, kwa sauti ya chini, ili aweze kutusamehe madhambi yetu. Alamu ibadallah Anna Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sitti min Shawwal kana kasiyamu dahr. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Waja wa Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha akituhusia akisema, Muislamu yeyote atakayejaliwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafatisha ndani ya mwezi huyu wa Shawwal akafunga siku 6, huyo anapata thawabu sawa na mtu amefunga mwaka mzima. Usia wangu kwenye hadithi hii na upeleka moja kwa moja kwa kina mama kabla ya kina baba. Kina mama, jitahidini sana, muwe makini mwezi wa Shawwal, usiishi isipokuwa umefunga ndanimo siku 6. Tena inaweza kuwa ni bora na inapendeza kama utaanza kufunga 6 za Shawwal kabla ya kulipa siku zako ambazo ulizokula ndani ya mwezi wa Ramadhan, sawa na udhaifu wa maumbile ambayo alikuumbeni nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga siku 6 ndani ya mwezi huyu, na kama utaona kuna uzito kulipa na siku zile, unaweza ukazilipa hata kwenye miezi ya mbele. Ushahidi upo wa kutosha. Anazungumza mama yetu Aisha radhiyallahu anha akisema ya kwamba ma kuntu qadiya al-ayyam allati aftartuha fi Ramadan illa fi Sha'ban limakanati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam indi. Mama yetu Aisha anasema katika Ramadhani 9 ambazo tumezidiriki pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, mimi Aisha sikuwahi kulipa siku zangu nilizokula ndani ya mwezi wa Ramadhani nilipokuwa katika masiku yangu, isipokuwa nilikuwa nazilipa katika mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa 8 uko mbele. Anasema na yote hayo kwa nini? Limakanati Rasulillahi indi, kutokana na nafasi ya mtume kwangu kama mke na mtume mume, nilikuwa wakati wote najiandaa, naweza kanihitaji, nikawa siwezi kuzilipa isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini katika mwezi wa Shaaban? Kwa sababu hadithi zinajulikana, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaabani anafunga masiku mengi. Kwa hiyo Aisha akawa na uhakika madama yuko ndani ya masaumu hawezi kunihitaji kunako ibada ya tendo la ndoa. Huko ndio alikuwa analipa, lakini ni dalili tosha kwamba kamwe hawezi kushindwa kufunga 6 za Shawwal na yuko na Profesa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jitahidini muweze kutekeleza hilo ili mpate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tupendane, tufaane, tufanane, tushikamane, na kubwa zaidi dua yetu iwe moja na lengo letu liwe ni moja. Tusogelee watawala wetu, na hasa katika dua zako usisahau sana kuwa unamwombea rais wa jamhuri na kuiombea serikali kwa ujumla. Tunaposema maneno kama haya, kuna baadhi ya Waislamu ambao wanachukia, wanasema labda tunazungumza siasa, labda mashehe tumeingia sana kwenye siasa, lakini ndiyo dini na ndiyo ukweli. Alizungumza Imamu Malik ibn Anas, waliosoma dini wanaelewa, akasema maneno yake mazuri, lau kana li da'watan mustajaba la da'awtu lil amir lianna idha saluha al amira saluha ar-ra'iya. Imam Malik anasema laiti Allah angenipa ofa ya kwamba omba dua yako moja tu, moja, lengo moja nikukubalie. Anasema mimi ningemuomba Mwenyezi Mungu ampe tasdid, amshike kwenye mkono, amwelekeze kiongozi wetu namba moja kwenye nchi. Mungu awe naye, ningeomba hiyo. Akajibu akasema lianna, kwa sababu kiongozi akipata uthibitisho wa Allah akawa sawa, akahukumu vizuri, akawa mwadilifu yeye, swaluha raia, hata wanaotawaliwa wa raia wake pia watakuwa wako sawa.
Kwa hiyo tujitahidi sana katika dua zetu, tuwe tunaiombea serikali yetu, na hasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na waheshimiwa kwenye ngazi tofauti, na kubwa zaidi sawa na alivyotufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baada ya neema mbili alizotupa Allah, neema ya tatu inachukua nafasi ya tatu ni neematul amn. Baada ya neema ya Uislamu ndiyo ya kwanza, neema ya pili ni neematu siha au al-afya, neema ya afya, afya ndiyo mtaji. Ya tatu akasema Mtume ni neema ya amani na usalama. Muislamu, iyaka wa iyak, na kuonya na kukutahadharisha isitokee hata mara moja ukawa ni sababu ya kuvuruga usalama wa nchi. Utakutana na Allah siku ya Kiyama amechukia. Jitahidi sana. Alislam maana yake ni al-aman, Uislamu ni amani. Jitahidi na kwenye utakuwepo uwe ni amani. Hata ikatokea mmetoka ndani ya somo, Mtume ametufunza unapokuwa umefunga, wa idha qatalaka ahad au sabak, akikutukana mwenzako au akaja akakupiga, Mtume anasema useme nini? Inni swaim, mimi ni mtu wa amani, nimejizuia. Muislamu, chunga sana ulimi wako, usisemi hovyo, usichafui uongozi, usichafui Muislamu mwenzako. Kumbuka, waalamu anna dunya tadur, ukumbuke kama dunia alivyoiumba Allah ni mzingezinge, na sio tu kwamba ni mzingezinge, bali dunia inazunguka. Kwa hiyo yale unayomtendea mwenzako hata ukayatenda siri, iko siku itazunguruka, itakufikia na wewe. Alisema Mtume, kama tadinu tudan, kama unavyotendea wengine na wewe utatendewa. Kama sio wewe basi hata kwenye kizazi chako, na kama sio kwenye kizazi chako hata kwenye ndugu zako. Kila mtu anajipenda na kila mtu anapenda familia yake. Kama unaotakia kheri, usiwi tayari kuwakusudia wengine kibaya, kwani ukawakusudia kibaya, ipo siku na wewe yatakufika. Ninamaliza hutuba yangu nikikuhusia, chunga sana vitu vitatu katika uhai wako, vichunge zaidi. Huyu ni usia wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiweza kuyadhibiti hayo, utaishi maisha yako ukiwa una utulivu na ukiwa vizuri. La kwanza akasema Mtume, chunga sana ulimi wako, isitokei hata mara moja ukajikwaa kwenye ulimi. Afadhali ujikwae kwenye kidole cha mguu, ukiteuka ukavunjika, utaenda kwenye Shifa Hospital watakutibu, lakini ukateleza kwenye ulimi, Allahu akbar, unaweza ukapoteza maisha au ukafikia hata nafasi ambayo utabaki hai, lakini utajutia uhai wako wote. Mtume akasema chunga ulimi. La pili akasema Mtume, chunga sana wakati, chunga sana muda. Na ndio maana kila kitu kwenye dini yetu ni wakati. Saumu ya Ramadhani ni wakati, ayaman maadudat. Sala, Mungu akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala tano kwa waumini ni nyakati. Sala ya Eid na muda wake ni kuanzia wakati jua limechomoza mpaka wakati dhuha, mpaka afamidi. Ikishatoka azana dhuhuri hakuna tena laidi. Hija ni wakati, miezi ya hija inajulikana ni miezi mitatu, na uhai wako pia ni wakati. Kadiri ya siku inaondoka ndio na uhai wako unakwenda unapukuchika. Nguvu unazo leo, baada ya miaka mitano hazitokuwa hivyo. Usioni ajabu uwezo unao leo kipesa, pengine baada ya miaka mitano hautakuwa huo uwezo, unaweza ukazidi au ukapunguka. Familia na urafiki unao leo, baadaye pengine hautokuwa hata na mmoja. Kikubwa jipange, uyaandae yale yatakufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati linda sana. La tatu akamalizia Mtume akasema wal irdu lianna al irda idha ntuhikat. Akasema Mtume, chunga sana heshima yako, chunga sana utu wako, votre personnalité, kichunge sana. Muislamu yoyote ambaye atakuwa ni sababu ya heshima yake kushuka, atakutana siku ya Kiyama na Mungu ili hali Mungu amechukia. Aya zote zimekataza msizaniani vibaya, wala tajasasu, msichunguzani, wala yalmizu ba'dhukum ba'dha, msitetani, msisengenyani. Makusudio ya aya zote zile ni ili tulindiane heshima. Usisubutu kuwa sababu ya kushusha heshima ya mwenzako, na usiwi sababu ya kushusha heshima ya familia yako. Wako watu ni sababu ya kushusha heshima yao na heshima ya familia. Unafikia unakufa kifo kibaya.
Mpaka familia inasema kwa nini asingeenda kufia mbali kuja kutupatisha aibu? Yani hata wao wanakulani. Kisha ukumbuke sana katika dua zako, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mwisho uliokuwa mwema. Na mwisho mwema, ndugu zangu Waislamu, sio kufa umefunga, sio kufa unasoma Qur'an, sio kufa unatoa sadaka, lakini mwisho mwema umejengeka kwenye vitu viwili. Ni pale Mungu atakufisha huko Muislamu na atakufisha hauna bifu na yeyote katika Uislamu. Ukapata vitu viwili, umekufa huko Muislamu na unakwenda unajua mimi sina bifu na yeyote katika Waislamu. Manake una uhakika kesho siku ya Kiyama utakaposimama mbele ya Allah, Mungu atakuuliza kuhusu tu wewe na familia yako, kwa sababu ndiyo amri aliyokupa Mungu alipokuambia ku anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hiyo jitahidi mkeo, watoto na wale ambao wako chini ya usimamizi wako uweze kuwahimiza kunako kheri, ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ukifika, utakapoulizwa kuhusu wewe na utakapoulizwa kuhusu wao, uweze kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupokelee ibada zetu zote. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma alif baina qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aytamina ya rabbal alamin. Waj'alna mubarakin aynama kunna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana wa aslih fasada dhata qulubina wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa tahhir alsinatina min al-kadhib wa tahhir uyunana min al-khiyana. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma ballighna shahra Ramadan ayyaman adida wa azminatan madida wa nahnu bi khairin wa afiyati wa salama birahmatika ya arhamar rahimin. Warzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Wa la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la maridan illa shafaita wa la mubtalan illa adaita wa la musafiran illa raja'ta wa la kafiran illa aslamta wa la azban illa zawwajta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Fatakabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Mwenyezi Mungu atupokelee sisi wote matendo yetu yaliyokuwa mema na atuhurumie na atusamehe kwa huruma wake.
Al Huda, mwongozo wa jamii.